Daudi alikuwa nani? Alikuwa nabii. Lakini Daudi alikuwa anateswa na dhambi ya uzinzi. Na ukimwangalia Daudi unaweza ukamlaumu. Lakini kosa la Daudi halikuwa ni yeye. Watu wengi tunaharibu kesho zetu sisi wenyewe na tunaharibu kesho za watoto wetu. Daudi alikuwa ni nabii, anazungumza na Mungu, alikuwa anatabiri, lakini ni mzinzi namba moja kwenye Biblia. Kwa nini? Kwa sababu roho ya uzinzi ambayo Daudi alikuwa nayo si ya kwake, sio ya kwake. Hii roho ya uzinzi Daudi ameitoa kwa bibi yake. Daudi ametoka kwenye kiuno cha mwanamke anaitwa Rahabu. Rahabu alikuwa ni kahaba, mnajua eh? Rahabu alikuwa nani? Ni kahaba. Alipoamua kumpokea Mungu Rahabu, ukoo wa Rahabu, Rahabu ndipo alipotokea Daudi. Kwa hiyo Daudi alikuwa anasumbuliwa na uzinzi uliokuwa kwa Rahabu. Na kwa nini nasema hivi? Kwamba mambo mengi ambayo vijana nyinyi mnayafanya. Okay, unaweza ukastopisha.